Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia na maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, yeye hutenda, yeye huendelea kutenda, yeye hufungua njia na hutenda tu mambo makubwa. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 25, tutasoma 27 hadi 34. Watoto hao wakakua. Esau akawa mwindaji hodari, mpenda maisha ya mbinguni, ya mbugani, na Yakobo akawa mtu mtulivu, mpenda maisha ya nyumbani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alipenda kula mawindo yake, lakini Rebeka akampenda Yakobo. Siku moja Yakobo alipokuwa anapika dengu, Esau alirudi nyumbani kutoka mawindoni, ana njaa sana. Kwa hiyo akamwambia Yakobo, nafa njaa, tafadhali nigawie chakula hicho chekundu nile. Ndiyo maana walimpanga jina Edomu, yaani mwekundu. Yakobo akajibu, kwanza niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, sawa, niko karibu kufa, haki yangu ya mzaliwa wa kwanza itanifaa nini? Yakobo akamwambia, niapie kwanza. Basi Esau akamwapia na kumuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Ndipo Yakobo akampa Esau mkate na dengu kiasi. Esau akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo ndivyo Esau alivyoidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Kuna nafasi Mungu ametuweka ndani ambazo haziwezi badilishwa na chochote. Kuna nafasi ambazo Mungu ametuweka ndani ambazo haziwezi badilishwa na chochote. Kuna nafasi ambazo Mungu ametuweka ndani ambazo haziwezi badilishwa na chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Haziwezi badilishwa na chochote. Ukibadilisha kama unamtukana Mungu, ukibadilisha sio vizuri. Na pia hazifanyiwi mzaha. Kuna maneno fulani, vitu fulani unaweza tamka ukifikiria, si nasemako tu kusema. Sio kusema tu. Unaposema umemaanisha. Kwa hivyo chunga na angalia maneno yako. Uwe unajiuliza kila wakati kwamba ninasema nini? Je, ninachokisema ninakitambua? Je, ninachokisema nina uhakika nacho? Je, ninachokisema ninajua namaanisha nini? Kwa sababu utasema kitu ukifikiria unasema tu, kumbe unakipitisha kwa sababu umekitamka mwenyewe kwa hiari. Kwa hivyo kuna nafasi ambazo Mungu ametuweka ndani, tuzitumie vizuri na usije ukaidharau hiyo nafasi. Siku ya leo, nafasi ya mzaliwa wa kwanza ni nafasi kubwa sana. Nafasi ya mzaliwa wa kwanza ni nafasi kubwa sana. Wanaofundisha kwamba hata mtu akitaka kuharibu familia yako analenga mzaliwa wa kwanza, sababu kupitia kwake hawa wengine hapa chini wanabarikiwa au wanaharibiwa. Ni yeye alikupa jina. Mara nyingi, na nitaka ni kwa hivyo, unapata watu wanakuita jina la mtoto wako, mama fulani, ule wa kwanza, baba fulani. Hivyo ona, hata anakupa jina. Hata anakupa jina. Kwa hivyo nafasi yako ya mzaliwa wa kwanza ni nafasi kubwa. Na pia leo tujifunze kwamba usiwe unaamua au unakubali tu vitu ukifikiria si nakubali kubali tu. Hakuna cha kukubali tu. Unachosema kinakuwa.
Unakuwa umepitisha. Ni kama mtu akupe barua fulani akuambie eka signature yako hapa na uweke, na kumbe kwenye hiyo barua maneno ambayo imeandikwa hapa sio mazuri, alafu utasema sikujua. Watu hawatakuelewa. Hata ikienda kotini uko na makosa, kwa sababu ulitia nini sahihi yako. Kwa hivyo tusijiweke kukubali tu vitu ambavyo hatuelewi, au kukubali tu bora tu imepita. Hapa hakuna cha bora imepita. Hakuna cha bora imepita. Vitu vitatendeka, mambo yatatendeka, kwa sababu mwenyewe umetia sahihi kwa kukubali. Kwa hivyo hutaambia watu nilikuwa naona tu nikubali yaishe. Hakuna yaishe hapa. Angalia madhara yake. Angalia ni vitu gani unakubali kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia maamuzi yetu katika maisha yasiongozwe na tumbo, tamaa za mwili au tamaa za mwili, taka chakula nini. Hapana. Amua mambo kwa sababu umetafakari na ukaona kwamba jambo hili linafaa. Umetafakari na kuona kwamba jambo hili linafaa nini? Linafaa. Ndio uweze kufanya nini? Maamuzi. Sio eti kwa sababu ya tumbo itakupeleka mahali pabaya. Usiwe mtu wa kutafakari ukitumia tumbo. Nitapatamo nini? Nitakula nini? Tumia akili, tumia moyo. Akili Mungu alikuumba nayo, moyo unaangalia kweli ni haya maamuzi ambayo nafanya inaendana na mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Inaendana na mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Mungu atakutetea wewe, mtumainie nafanya yaliyo mazuri.
Kwenye somo letu la leo tunakutana na watoto wawili, Esau na Yakobo. Esau akawa mwindaji hodari, mpenda maisha ya mbugani, kwa naenda kuwinda ni sawa. Yakobo akawa mtu mtulivu, mpenda maisha ya nyumbani, penda kaa huko nyumbani, maneno ya kuenda mbugani kuwinda mimi hapana. Kapenda maisha ya nyumbani. Isaka akampenda Esau kwa sababu alipenda kula mawindo yake, lakini Rebeka akampenda Yakobo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa watu wawili, Esau anafanya kazi. Kwenda mawindoni sio rahisi, maana huko unapambana na wanyama, unatumia akili kuweza kutega wanyama washike, vitu kama hivyo. Kuna sio wanyama kutoka kwenye mitego. Akili ambazo tuko nazo isiwe tu ya kufanya hiyo kazi, pia ya maisha. Yakobo alipenda kaa nyumbani, sijui niseme ni mvivu, lakini ni mkora mkora, kwa sababu hatujaambiwa kule nyumbani kama analima ama anafanya nini. Hapana, mwambie anakuwa anapenda kaa nyumbani. Muwindaji unakuwa na akili smart, ukuwa na akili ili kusaidie katika kazi yako ya kuwinda, na pia sio tu kuwinda, hata maisha. Isaka alimpenda Esau kwa sababu alikuwa anampa mawindo yake. Sasa siku moja, tumsifu Yesu Kristo. Siku moja Yakobo alipokuwa anapika dengu, Esau alirudi nyumbani kutoka mawindoni, ana njaa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati uko na njaa, wakati una mapungufu fulani, ndio wakati unajaribiwa. Kumbukeni hata Kristo alipoona njaa, akaona njaa, ndio majaribu ilifanya nini? Ikakuja. Badilisha mawe haya yawe nini? Mikate. Wakati una mapungufu fulani, ndio wakati unajaribiwa. Esau ana njaa mwili, yeye ni mwili sasa. Yakobo kwa ujanja wake anasema nitatumia nafasi hii ya huyu kuwa na njaa kuchukua kilicho chake.
Ni mara ngapi hata watu wa kwetu, watu tumezaliwa nao, wakati wanaona uko na njaa, wakati wanaona uko na mapungufu fulani, wakati wanaona ndio unahitaji karo ya shule, ndio wanakuambia hebu uzi gari yako, uzi shamba hivi, niuzie haraka haraka hivi na bei ya chini, na inaenda. Wakati una mapungufu, una uhitaji fulani, wanatumia hiyo fursa kukumaliza. Wanatumia hiyo fursa kukuzima. Wanatumia hiyo fursa kukurudisha chini. Sasa Esau amerudi nyumbani ako na njaa, ilhali Yakobo anapiga dengu. Kwani Yakobo alikuwa anapiga dengu zake peke yake ama za familia? Kwa sababu nyumbani unapopika chakula sio chako peke yako, ni chetu sisi wote. Lakini anataka kutumia fursa hiyo kuchukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza ya Esau. Akamwambia Yakobo, akamwambia Esau, akamwambia Yakobo, nafa njaa, tafadhali nigawie chakula hicho chekundu nile. Ndiyo maana walimpanga jina Edomu, yaani mwekundu. Yakobo akamjibu, kwanza niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Sikupei chakula bure, niuzie. Chakula kilikuwa cha Yakobo au cha familia yao? Alafu angalia comparison. Haki ya mzaliwa wa kwanza na dengu haziendani. Esau akasema sawa, amepeana. Usije wakati mwingine kukubali vitu ambavyo hujaelewa, au kukubali vitu tu kwa sababu ninakubali ikaishe. Hakuna ya ikaishe, inaenda na inaenda. Ati nakubali tu iishe? Hapana. Napokubali, umekubali, imeenda na imeisha hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Imeenda na imeisha hivyo. Esau alisema sawa, niko karibu kufa. Nani alikuambia? Hata kama unaenda karibu kufa, uzao wako utakuwaje? Kwa sababu hiyo ni nini inaendelea mpaka kwenye uzao wako. Haki yangu ya mzaliwa wa kwanza itanifaa nini? Hapa Esau hakutumia akili yake ya mawindoni vizuri. Akaona apeane, na akamwambia niapie. Akamwapia.
Akafanya nini? Akamwapia. Tumbo. Jamani, tusifanye maamuzi kwa sababu ya tumbo. Wana Padre Pio, usifanye maamuzi kwa sababu ya tumbo, utakuja umia. Esau hata angemwambia kaa na chakula yako, angekufa. Angechukua mapera, angeanza kupika chakula kingine, angekufa. Lakini sasa analinganisha mambo makubwa, haki ya mzaliwa wa kwanza na ndengu, chapati. Inahuzunisha sana. Ndipo Yakobo akampa Esau mkate na dengu kiasi. Esau akala, akanywa, kisha akaondoka, akaenda zake. Sasa ameenda zake bure, ana haki yake ya mzaliwa wa kwanza ambaye ni kitu kikubwa sana. Hivyo ndivyo Esau alivyoidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Sasa ona, imekuwa kumbe aliidharau. Aliona haimsaidii, aliona kama haifai. Aliona kama haifai. Unapofanya maamuzi fulani, baadaye tutakulaumu kwamba hivi ndivyo ulivyoidharau haki yako. Hawajamlaumu Yakobo. Nani amelaumiwa? Ni Esau. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, fanya maamuzi ambayo ni mazuri. Fanya maamuzi ambayo itakuweka vizuri. Fanya maamuzi ambayo itakuunganisha na Mwenyezi Mungu. Fanya maamuzi ambayo itakupa amani, isije ikakuletea mateso baadaye. Haki yako ya mzaliwa wa kwanza itetee kwa vyovyote vile. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba napokuitisha unatenda. Pia nakushukuru kwa nafasi tofauti ambazo umetuweka katika familia zetu. Mungu, tunaomba Roho wako Mtakatifu atushukie, akatuongoze katika maamuzi yetu ya kila siku, kwamba tunapoamua mambo tusiongozwe na tumbo, tusiongozwe na tamaa ya mwili. Tufanye maamuzi ambayo ni sawasawa, tufanye maamuzi ambayo kweli imeongozwa na Roho Mtakatifu, imeongozwa na akili ambazo ulituumba nazo. Mungu, na kule ambako watu wanataka kutumia njaa zetu, udhaifu wetu, mapungufu yetu, ili watuongoze kufanya maamuzi ambayo itakuja kutuumiza. Tunaomba toba na msamaha, na tunaomba utuondolee watu kama hao, ili tuwe watu ambao wanafanya maamuzi ambayo yameongozwa na wewe, yameongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Kule ambako tumebadilishana haki zetu, haki msingi na chakula au na tamaa ya maisha. Tunaomba toba na msamaha na Mungu katurejeshe haki zetu. Usikubali watu watumie fursa fulani katika maisha yetu kutunyang'anya kila ambacho wewe mwenyewe ulitupa katika mikono mwetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kutembea. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu endelee kufungua njia zetu, endelee kutulinda na endelee kutubariki. Na pia kutana na mahitaji ya kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza hili somo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Endelea kutuombea na kututetea ili haki zetu zisije zikanyang'anywa. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.